Ni kuendeleza jitihada za kusaidia watoto wetu kupitia kituo hiki cha Jerusalem Orphanage Center. Hivyo hii ikawe ni ishara ya dhati ya sisi kama wanajamii kuunga mkono malezi na maendeleo ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi hapa na kwingineko katika ardhi ya nchi yetu. Hivyo basi, kwa wale ambao bado hamjapata nafasi ya kushiriki au kuchangia, leo ni fursa nzuri ya kuwa sehemu ya mabadiliko. Hakuna mchango mdogo katika hili jambo jamani. Jambo hili ni kubwa na hakuna mchango mdogo mbele ya hitaji kubwa. Hivyo tuchangie kwa moyo mmoja, kwa sababu ustawi wa mtoto mmoja ni ustawi wa kizazi kizima, kwa maana huyu mtoto atakuwa na atapata familia yake baadaye. Moyo tunaoupanda leo kwake kwa wema atauendeleza aendako. Wakati huo mimi na wewe tutakuwa tumezeeka, tunasema watoto hawa, vijana hawa, yale tunayotaka watufanyie yatatokana na sisi tumepanda nini. Je, mtoto huyu asipokuwa vizuri leo kutokana na sisi, kesho itakuwaje? Ndugu zangu, tufikirie haya kwa mapana ili tuyawekee msingi mwema leo. Ndugu washiriki, kituo hiki kinaomba kuungwa mkono na serikali katika mambo mbalimbali yakiwemo kuimarisha miundombinu ya kituo kama tulivyoona, ikiwa ni pamoja na mabweni, bwalo la chakula na maeneo ya kujifunzia. Tumeona hapa kwenye video. Lakini kuungwa mkono kwenye upatikanaji wa wataalamu wa ustawi wa jamii kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya kihisia na kisaikolojia kwa watoto wetu, na pia kusaidia usajili wa kituo na ufuatiliaji wa kitaalamu kuhakikisha kinapata nafasi ya kushiriki kikamilifu katika sera na fursa za kitaifa. Mimi kama waziri mwenye dhamana na makundi haya ikiwemo ya watoto nimepokea, na hapa dasi nisikilize, dasi peleka salamu kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya au manispaa ya Kigamboni kwamba naomba na nawasisitiza na nitafuatilia wafanyie kazi haya maombi yaliyotolewa hapa kwa uzito wake, yale yaliyo ndani yenu, maana mnayo yaliyo ndani yenu, yale yanayohitaji kuletwa wizarani kisera yaletwe tuyaangalie, kwani tukio hili linaendana kikamilifu na jitihada za serikali za kuimarisha haki, ulinzi na ustawi wa mtoto kupitia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 na kanuni zake mbalimbali. Tuna kanuni mbalimbali: kanuni za makao ya watoto za mwaka 2012, kanuni za uasili wa watoto mwaka 2012, lakini kanuni za malezi ya kambo mwaka 2012 na kanuni za usalama wa mtoto mwaka 2015. Zote hizi kanuni zinatakiwa zifanye kazi katika kituo hiki na tupewe taarifa. Haya yanawezekana. Yerusalemu oye! Aidha, katika jitihada hizi serikali imeendelea kusisitiza ushirikiano wa karibu kati ya sekta ya umma, binafsi na jamii nzima ili kuhakikisha watoto wote wanapata fursa sawa za maendeleo bila kujali mazingira waliotoka. Changamoto ya ukatili wa watoto inahitaji ujasiri wa pamoja kukabiliana nayo, kwani licha ya mafanikio ambayo tumepata kwamba ukatili unapungua sasa kati ya mwaka 2009 mpaka mwaka 2024 kwa vitendo hivi vya kwa ukatili kwa watoto na vijana, lakini bado ukatili upo na unabadilisha sura mbalimbali, lazima tuuibue. Hivyo rai yangu kwenu mlioko hapa na wale wanaotusikiliza kwenye vyombo vya habari, tusiruhusu hali hii itokee katika jamii yetu, kwani tunapaswa kukemea na kutoa taarifa maeneo husika ili kumwokoa mtoto huyu. Na muikumbuke namba 116 ambayo hii ni kituo cha kupokea mashauri ya watoto masaa 24, na unapiga hiyo namba 116 bila malipo, utapokelewa hapo, utaeleza shida yako inayohusu mtoto huyo, alafu utaunganishwa kwenye mifumo ya usaidizi. Kwa mantiki hiyo, kama kituo hiki cha Jerusalem kinakuwa sehemu muhimu ya kutoa makazi salama, faraja ya kihisia na fursa ya pili ya maisha bora kwa watoto hawa, na ndiyo sababu Wizara inathamini sana mchango wa taasisi hii na nyingine zenye mapenzi mema kwa watoto wasio na hatia, na sisi tutaendelea kuja kila mtakapotuita, tutafika bila kujiuliza, kwa sababu ajenda yenu ni ajenda yetu. Kwa upande mwingine, wizara ninayoiongoza inaendelea kusimamia utekelezaji wa mipango mbalimbali. Kuna mipango mingi tu ambayo na nyie inawagusa, mmeomba mshirikishwe kwenye masuala ya kisera. Nami ni wajibu kwamba tunao mpango wa taifa wa huduma kwa watoto walio katika mazingira hatarishi, tuna mpango wa kitaifa wa malezi mbadala ya watoto, tuna mpango wa kutokomeza ukatili kwa watoto na wanawake, na tuna sera ya maendeleo ya jamii tuliyoifanyia marekebisho hivi karibuni. Yote hii inalenga kuhakikisha kila mtoto anapata huduma ya malezi inayozingatia maadili ya kifamilia, usalama wa kihisia na fursa za elimu na afya. Maana yake nini? Afisa ustawi wa jamii wa Kigamboni na wa mkoa, kwa ndoto kubwa mlionayo, natarajia kusikia wamewaunganisha vipi kwenye vikao vya utekelezaji wa haya mambo. Tunakuwa na wadau wengi wanakuja wanataka kutekeleza hii mipango. Nitashangaa kama sitaona kituo hiki chenye ndoto kubwa kikitajwa, nitashangaa sana dasi, nitashangaa mno, kwa maana sasa kuna vituo vingi vina ndoto mbalimbali. Kwa ukubwa huu na walipofikia na idadi hii ya watoto 37 si haba. Lazima sasa kiwe kwenye kipaumbele cha kutazama kwa jicho la karibu, ili tunapozungumzia masuala ya maendeleo tunakiweka mbele ya macho ya wadau na kukisemea. Watoto 100 wakiweza kufikia, watakuwa wamesaidia vituo vingine vingi ambavyo bado vinakuwa. Yerusalemu safi! Tukio hili si tu kuchangia huduma, bali ni kuunga mkono mwelekeo mpya wa kitaifa kwa kuhakikisha hakuna mtoto anayesahaulika na kwamba hii ni marathon ya matumaini. Hivyo kila hatua tunaopiga leo tunachochea dira mpya ya taifa, yaani taifa linalowekeza kwa watoto wake kwa moyo wa dhati. Aidha, kwa kila shilingi ambayo itatolewa tunajenga msingi wa kesho bora kwa watoto wetu. Natoa wito kwa manispaa hii ya Kigamboni, mashirika ya dini, sekta binafsi na wadau mbalimbali wa kitaifa na kimataifa, tushirikiane kuhakikisha kituo hiki cha Jerusalem kinapata msaada stahiki, ufuatiliaji wa shughuli zao na kupatiwa wataalamu, ili kiwe mfano bora wa malezi kwa watoto. Tutumie fursa hii kama mwamko wa kuimarisha ulinzi wa mtoto katika jamii zetu. Hivyo DAS, natarajia kupata taarifa sasa wizarani inayoonyesha mpango wa kukisaidia hiki kituo ukoje, ili hata sisi pale basi tuwe tunasema haya yametoka kule kwenye kile kituo, yamethibitishwa na manispaa, yamethibitishwa na mkoa. Wale wageni wanaonitembelea tembelea pale wizarani, na mimi nikuwasogezea kile ambacho kimetoka kwenu. Huwa tunaanza kupata tabu kuongea kwa sababu huna takwimu na uieleweki kama ni bottom up. Kwa hiyo tushirikiane ili niweze na mimi kuweka kwenye rekodi za kukisemea. Naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kusema nawapongeza nyote mlioshiriki katika tukio hili kwa hali na mali, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hivyo natamka kuwa marathon ya Jerusalem Orphanage Center imezinduliwa rasmi. Twendeni tushirikiane kwa moyo mmoja, kila mtoto anastahili mwanzo bora wa maisha. Jerusalem safi!